Umezungumza, umemtaja Wolper hapo. Hivi karibuni nimeona hizo story pia kwenye mitandao ya kijamii. Wolper na mumewe ameandika posti ndefu sana na kusema kwamba tumeachana, ameamua kumwacha Rich Mitindo. Nilikuwa nataka nikuulize hiki kitu. Hivi hao wasanii na ndoa inakuwagaje? Yaani watu maarufu na ndoa. Waga kuna nini pale? Wewe unamfahamu Wolper, umesema hata kwenye mambo ya uchawi uchawi hayupo, mambo ya ushirikina na nini. Ni mdada ambaye ametulia sana baada ya kusikia tetesi za kutoka kimapenzi na Harmonize na watu kadhaa huko nyuma. Hatujawahi kumsikia tena, yani akaamua kufunga zake ndoa, lakini kimemkuta nini tena?
Kwa sababu hata tukiwa tunaenda Kigoma, nilikuwa nimekaa na Jackie Wolper, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, Johari Chilagula. Na yule nani mwanamke alikuwaga na Wasile yule.
Tesi Chocolate.
Tesi. Yes, Chocolate. Na nani wengine. Tulikuwa tumekaa tunakunywa pamoja kwenye train huku tunasafiri. Walichoniambia mimi, kaka, tumechezewa sana. Sasa hivi tumekuwa. Na kweli ukiangalia Aunty Ezekiel sio Aunty Ezekiel wa kipindi kile. Ni Wema Sepetu tu hakuwepo kwenye ile safari, lakini Wema amebadilika sana.
Sana sana sana.
Ushanielewa? Nani Uwoya badilika sana. Hawataki tena upumbavu. Yaani Bongo Movie imechange. Wanajitambua kwa sababu wakati wanawika walikuwa ulimbukeni wa umaarufu la kwanza, la pili wa mapedeje. Kwa hiyo walikuwa wanahongwa hadi magari bila kadi. So mwanaume akikupa gari bila kadi, maana yake hilo gari la kwake. Kwa hiyo anakupa gari utembelee, akija kukuchoka na anaweza akakupangishia nyumba. Shanaelewa, wanawake walishapangishwa sana nyumba miezi 6 hata kwenye apartment. Lakini mwezi mmoja ukibaki tu jamaa anaingia wapi?
Mitini.
Demu anakuta ana uwezo tena wa kulipia kodi. Kwa hiyo inabidi abebe furniture aende kwenye chumba Uswahilini, chumba na sebule. Maana yake furniture hazitoshi, lazima upige nini? Upige mnada. Gari walichokuwa anafanyiwa. Hiyo alishafanya hadi hiyo movie aliigizaga JB, kama unaikumbuka ile movie. JB alishaigizaga hiyo movie. Yaani jamaa anamuonga mwenye gari, akishamchoka na mwanamke mwingine anamwambia, baby gari langu liko garage. Can I use your car? Poa baby chukua. Kumbe anachukua ile gari. Sasa alikupa bila kadi, anapeleka kwa Unakuja unashangaa hilo gari linakupita barabarani, ana drive mwanamke mwingine.
Kwa mwanamke mwingine. Kishamkuta hicho Lodiva.
Lodiva, yes. Kwa hiyo wamefanyiwa sana huo ujinga, unyama huo. Wamefanyiwa sana huo unyama. So walishakuwa sasa hivi wana haso, wanatafuta. Waliniambia mimi na kweli wamechange. Kwa hiyo hata Bongo Movie waliopo sasa hivi, dada zenu hawa bado ni maarufu lakini wamechange. Usipite kwenye hiyo njia ya kuhongwa gari bila kadi, kupangishiwa sehemu, kumbe umelipiwa kodi miezi 6. Mwezi mmoja bado jamani ingia mitini. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wafikia hatua kulitambua hilo. Kwa hiyo kwa Jackie Wolper sasa hivi ni mama. Anajitambua, anajielewa. Sasa sielewi, na hawa wote ni maarufu na wote ni watu wa mitindo. So Jackie Wolper naye ni mtu designer wa nguo. Na huyu naye designer wa nguo. Huenda pale kuna kiburi cha uwezo.
Na wamejenga pamoja.
Wana kiburi cha uwezo.
Cha uwezo.
Kujenga pamoja hilo siliamini sana. Sababu mwanamke anaweza kajenga lakini akakupa tu heshima.
Kuna namna akakuweka kama tumejenga na mume wangu.
Kwamba tumejenga na mume wangu ili na wewe uheshimike.
Kwa hiyo unavyoona
Sababu nishaona Juma Lokole ana doubt hicho kitu kama unakumbuka.
Kwamba inaweza ikawa ile nyumba sio ya pamoja.
Sio ya pamoja, ina asilimia kubwa ni ya mwanamke. Hiyo Juma Lokole kama na Juma Lokole wale ni washikaji zake.
Wa karibu sana.
Wa karibu sana. Kwa hiyo anajua. Juma Lokole alisema hamna. Lichi nini mitindo hausiki.
Ile nyumba ile sio.
Sio, hiyo ni Jacqueline.
Kuna namna. Kijana anatembelea upepo.
Kwa hiyo mama lazima kuheshimishe tu.
Kuna namna mama huwa anatoaga hela anakupa hivi.
Unakumbuka hata nani Tiwa Savage alivyokuwa na mweshi, alilia sana kwenye bomba ule Mnigeria. Kwenye bomba wa yule jamaa yake naye alikuwa kama Marioto. Mwanamke ndo anafanya show, anapiga mziki, anamtunza jamaa kila kitu.
Kila kitu.
Unakumbuka? Alafu jamaa anakuja kumletea za kuleta, anaongea kwenye vyombo vya unakumbuka aliongea kwenye vyombo mpaka akawa analia.
Za kuleta tena. Akawa analia sana.
Anasema nimefanya kila kitu kwa jamaa. Kila kitu, kila kitu nimemfanyia. Lakini mpaka usi walikuwa na mtoto. Yes.
Kwa vitu kama hivyo.
Hiyo kitu mbaya sana.
Kwa hiyo kwa hapa wao wameachana na siko sure kwa sababu sometimes watu wanaamua kutengeneza kiki, lakini
Sema kiki kama hiyo inakuwaje?
sidhani Jackie Wolper anaweza katengeneza kiki za hivyo sasa hivi.
Kiki ya ajabu sana.
Labda ni ukweli na kweli wameachana.
Kwa sababu niliona pia alimind sana kwa sababu Mwijaku alikuwa anasema oh sijui tunajua hawajaachana vitu kama hivyo, akawa amesema mahakama unaijua, nitakupeleka mahakamani.
Sababu swala la nani aliyesema atampeleka Mwijaku?
Wolper mwenyewe. Kwa sababu anaongea vitu ambavyo havijui bana.
Yes. Sababu na yes, na hilo poropo watu sasa hivi wamechange.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni kweli.
Ukileta ujinga sasa hivi mtu anakupeleka mahakamani.
Ila wewe
Kwa hiyo wasifikiri ujinga nini. Mimi mahakamani. Mahakamani mimi naendaga na Utatu Mtakatifu. Unajua Utatu Mtakatifu? Utatu Mtakatifu unajua?
watakufunga.
Utatu Mtakatifu unajua?
Mimi simo, Huo wa kwako au wa Mungu?
Unajua Utatu Mtakatifu? Mwenyezi Mungu kwangu mimi kwenye kesi yoyote yeye ndio jaji mkuu. Hakimu mkuu ni Yesu Kristo. Mwanasheria wangu, my lawyer, ni Roho Mtakatifu. Kwa hata nikiwa na kesi kama kipindi kile nilikuwa nikisali usiku, hata kama sio tarehe ya mahakamani, na ikifika siku ya tarehe ya mahakamani nasali. Nikienda mahakamani, nikienda mahakamani, Utatu Mtakatifu ulishatangulia. Unasimama pale, hakimu amekaa kama ulivyokaa. Kwa hiyo hakimu anatekwa kiakili na kiroho.
Hujakutana na mahakimu wewe.
Sikiliza, anatekwa kiakili na kiroho, anaambiwa ona haki iko pale. Nilikuwa nazungumza mahakamani kama mwanasheria, na walivyotoka pale walienda, alisema yule jamaa amesomea sheria.
Kumbe
Alikuwa anaongea Roho Mtakatifu. Ukimwamini Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu, ndio maana wewe una roho. Roho Mtakatifu ndo anazungumza, uzungumzi wewe. Kwa hiyo kila kitu ninachokizungumza hata hapa anayeongea ni kabla mimi sijaja hapa kwako Juma kwenye studio yako, nimesali, wanitangulia hapa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa ninavyoongea is not me, anaongea Roho Mtakatifu. Hata interview zangu zote kabla nyinyi hamjaja nyumbani kwangu Mambas 24, huwa nasali kwamba leo na interview nizungumze maneno kuntu, nizungumze maneno mazuri, watu wafurahi. Ushanaelewa vizuri? So kwa hiyo issue ya Rich Mitindo, Jackie Wolper, tuachie wao.
tuachie wao.
Yes.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo pia nikasema tukikutana kwenye kipindi chetu leo tukizungumze. Bana, watu wamechoka. Watu wanajiuliza kwani huyu Billnass anatoa wapi hela? Kila kukicha yeye anamzawadia tu bebi wake gari jipya. Yaani anabadilisha tu magari, anabadilisha magari, anabadilisha magari kila kukicha. Billnass ana pesa hizo? Au muziki unalipa kiasi hicho?
Siwezi kujua kwa sababu mimi sijawahi kuwa meneja wake, alafu sijawahi kuwa karibu naye.
Hivyo unaga ushikaji na Billnass?
Ya,
Yaani hata kwa sababu wote anapiga hip hop na yeye na wewe
hatujawahi hatujawahi hata kila mtu kuwa na namba ya mwenzake.
kabisa.
Yeah.
Hamna hiyo huo ukaribu.
Ya, kama ilivyo tu Alikiba hatujawahi kuwasiliana. Wasanii wengi. Wasanii wengi.
Alikiba hujawahi kuwasiliana naye toka kipindi hicho?
Hatujawahi. Yeah, hatujawahi kuwasiliana.
Acha basi.
Hey, mtu kama Dully Sykes kila siku tunaongea. Mtu kama Mwana FA au Professor J.
Ngoja, Alikiba hujawahi kuwasiliana naye?
Yaani sio kuna tatizo.
Sasa ndio nasemea hapo kwa sababu ukiangalia kwa wasanii ambao wana historia pia.
Kuwasiliana na mtu kuna chemistry fulani mnayo. Eiza uwezo ukakaa sehemu mpaka mwe, yani mna hang pamoja. Kwa mfano Temeke, mimi Mheshimiwa Temba tunawasiliana muda wote. Kwa nini Juma Nature hatuwasiliane? Mpaka tukutane sehemu. Tukikutana kwenye show, tukikutana kwenye basi, tukutane kwenye ndege, popote pale tunasalimia, tunaweza tukakaa tukanywa tukala, lakini baada ya hapo hakuna kumke, kwa sababu hakuna cha kuongea.
Oh.
Mimi na Juma Nature. Sasa mimi ninyanyue simu hapa naongea na nini na Alikiba? Kuna deal gani tunaongea?
Au hata muziki, hata kuomba collab.
Au Billnass? Kama ninataka collab ndio naweza nikampigia. Hiyo ni mambo ya kazi.
Najiuliza miaka yote hiyo.
Yes, wengi wengi, yani mi wengi, afu mi ni mtu wa wengi hao madogo ni wengi mno.
Kwa hata
Wengi mno, sio tu Billnass. Nandy mwenyewe hatuna mawasiliano. Hata Zuchu mimi sina namba yake. Mbosso hapa tulipo sina namba yake. Watu ambao nilikuwa nao Wasafi tunawasiliana muda wote ni Diamond, Rayvanny. Harmonize mwenyewe tuko Wasafi, tulikuwa tuwasiliane. Sina namba yake, lakini niko na Wasafi.
Hana namba yangu, hatuwasiliani. Lava Lava mwenyewe waga hatuwasiliani. Wasafi, Rayvanny, Diamond na ambayo tulikuwa na Lava, Diamond na Rayvanny na nani?
Tufanye hao tu.
Ni hao tu ambao ndio tulikuwa tuna Yes.
Ah. Ah,
Lakini unaona sasa hapo tuko Wasafi tunazunguka wote.
Lakini kuna watu hamuwasiliani.
Hatuwasiliani. Tukikutana kwenye show papa hapa tuko safarini fresh fresh hivyo.
Hivi kuna mtu ulishawahi kumuongelea afu akakutafuta akakwambia unazingua sana, mimi sitaki unaniongelea kwenye mitandao yenu huko ya kijamii?
Kipindi ambacho nataja list ya mashoga ni mmoja tu alinipigia simu, tena ni wa kwetu Mwanza, kwa sababu ilinikera sana, si kandaziwa tu na pigo hizo. Kwa nachukiaga sana kuona kandaziwa. Haya mambo ya ushoga shoga ni ya huku baharini huku. Kwenye mabari ya huku Mtwara.
Akakumind sana, akakwambia bwana unazingua, usinitaje.
Yes, Mtwara, Tanga, Zanzibar, Mombasa, Dar es Salaam, mambo ya pwani ndio maana nitago mambo ya pwani.
Akakwambia kwani nitakupeleka polisi.
Solothani aliimbaga mambo ya pwani. Sasa sisi ni kandaziwa, kwa hiyo si hatuna mambo hayo.
Alikushtaki?
Ataenda wapi sasa? Ni ukweli, si niliwaambia akinishtaki naita madaktari wanakupima.
Sawa, moja
Hey, kama nimekusingizia twende Muhimbili pale Wakakupime, kama wakikuta malinda niende jela.
wakakupime. Ufungwe.
Yes. Kwa hiyo yeye alinipigia kabisa simu akawaka.
Ukafie jela.
Alikuwa anaitwa nani? Ni
Ah, we. Hayo mambo ya kwanza kutaja majina ya watu mimi ndo siyataki hapa.
Wewe ni kenge.
Sawa, mimi naweza nikawa kenge lakini kenge mamba, kwa sababu unaweza ukataja jina la mtu hapa alafu tukaanza kutafutana. Sawa. Wakati umezungumza mambo ya masuala ya ushoga na nini.
Alafu unajua tuende fanya, unajua saa 9.
Subiri kwanza.
Umeniharibia leo siku yangu ya mazoezi. Jioni saa 9 mpaka saa 11.
Mazoezi utafanya.
Yaani tayari imeshaharibika ratiba ya jioni.
Mazoezi utafanya. Mazoezi utafanya.
Asubuhi nimefanya.
Next time inabidi uwahi kwenye kipindi. Ufike mapema.
Alafu nikiwahi kuseti tu.
Unabidi uwahi mapema. Sasa unataka tufanyeje yani? Inabidi uwahi mapema. Kuna story moja nataka nikupitishe hapa.